Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila mashaka tuko hadhi kwa mara nyingine tena hapa, tunasema bado tuko katika jiji la Dar es Salaam. Na hapa tuko katika ofisi za Manasiki Haji wal Umra, nikiwa na mmoja katika walimu ambao wanaotoa semina ya mahujaji ambao wanaosafiri na Manasiki Haji wal Umra. Mashallah, ahlan wa sahlan. Niko na mwamba hapa ambaye atajitambulisha majina yake na tutaweza kupata faida nyingi kutoka kwake. Ndugu yangu, kwanza karibu Babu Salaam Online TV. Na sisi tumefurahi kwamba tumekutana na wewe. Tumeona harakati zako nyingi sana na hasa kwenye mitandao ukitoa elimu nyingi tofauti na za hija. Na leo wapenzi watazamaji watahitaji kwanza wapata faida kubwa kutoka kwako. Kwanza jitambulishe majina yako, alafu utueleze nini ambacho unataka kutueleza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mimi kwa majina naitwa Awadhi Hassan Suru. Kama alivyotambulisha shekhe wangu hapa Sheikh Ramadhan, Allah muhifadhi na tuhifadhi sote. Tunajaribu kuwaelekeza mahujaji vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na haji. Na hii ni kutokana tu na ile uwezo aliotupatia Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kukaa kule na kuweza kuishi mazingira yale, tukawa na kauzoefu kakujua kwamba zile chochoro za kule zikoje. Basi tunatumia fursa hiyo ambayo Allah ametuwezesha na sisi tuwafahamishe ndugu zetu watakapokwenda kule wasiweze kupata tabu. Naam.
Hapo umetuambia kwamba kabla hatujaingia kwenye kitu ambacho unakusudia kuambia wapenzi watazamaji, umetuambia wewe ni moja katika walimu ambao wanaotoa semina, elimu elekezi, ili mtu anapokwenda haji asipate tabu, ajue vitu vya muhimu. Na wakati huo akatuambia ni moja katika watu ambao waliobahatika kukaa katika mji wa Maka, maanake umesoma kule. Tueleze walau kwa muktasar, historia yako fupi tu, namna gani ulivyoanza mpaka ukafika Maka kule, ukajua yale mazingira ya kule, na mpaka sasa Mwenyezi Mungu amekupa uamiri manake kuwapeleka watu kule katika sehemu nzuri kama hiyo.
Alhamdulillah. Swali zuri sana. Mimi walilahi alhamdu wal minna bifadlihi wa karamihi, kwa uwezo wake Allah na kwa fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Allah ndiye anayeumba na kisha baada ya hapo anachagua yupi achaguliwe. Mimi nikawa ni miongoni mwa wale ambao walioumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na nikachaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutembelea katika nyumba zake takatifu ambazo amesema inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bi Bakkata mubaraka. Hakika nilikuwa na hamu sana ya kufika katika miji ile mitakatifu. Hamu yangu ile nikihangaika huku na huku, lakini ni kila kitu huwa kina tumeambiwa tufanye sababu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba tafuteni, fanyeni sababu, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala hashushi kutoka mawinguni dhahabu wala fedha. Kwa hiyo lazima utafute sababu. Mimi ilikuwa safari yangu hiyo, sababu ya kwanza nilitafuta pasipoti pasina ya kujua kwamba nasafiri kwenda wapi. Na nikiwaambia baadhi ya watu, baadhi ya ndugu zangu, nafuatilia passport kwa ajili niende Makka, wanasema utaenda Makka huna hata 100. Matajiri tunaojua hawajaenda Makka, wewe utaenda Makka bwana kwa hela gani, kwa uwezo gani ulionao?
Yaani mtu anakushangaa wewe kutafuta passport pasipokuwa na mipango. Unasema, afu unasema mahala unapokwenda ni mahala ambako hata matajiri wenyewe kugusa hawagusi, na wakati wana senti zao.
Sasa mimi wala alhamdu nilipata shilingi 100,000 na nikatafuta passport. Ni muda kipindi hicho hata fingerprint hakuna. Nini ile kwamba ukiweka finger zako zile ibaki kwamba ni passport, uonekana kwamba ulitafuta passport mwaka uliopita, ilikuwa haijaanza hiyo teknolojia. Sasa hivi ukipata passport sasa hivi ikipotea, ukienda tena kwambia nataka, inaonyesha wewe una passport. Lakini kabla ya hapo haikuwepo hiyo. Nikapata passport alhamdulillah. Baada ya hapo nikamwambia passport hii hapa. Basi nakumbuka katika matukio miongoni mwayo nilipotafuta passport nikawa nimekaa Dar es Salaam, alafu ilikuwa msimu wa hija pia.
Passport yangu nimeitafuta msimu wa haji. Ilikuwa ni rahisi kidogo kupitia njia hizo. Kwa hiyo wale ambao walikuwa majirani pale wakajua mimi naenda haji. Lakini ukweli mimi nilikuwa siendi haji wala nini. Kwa hivyo nikawa nimesafiri, mahujaji wanaondoka na mimi nikaenda Arusha. Nikaja mahujaji wanarudi na mimi nikarudi Dar es Salaam. Nikafika mazingira ya ndugu zangu wanapoishi pale, kulikuwa na imamu pale. Imamu ilibidi atangaze msikitini, tuko na haji hapa. Tuko na haji, ametoka hija huyu. Na hiyo nakumbuka ilikuwa 2011.
Kumbe umetoka Arusha Sheikh.
Kumbe nimetoka Arusha.
Allahu Akbar, la ilaha illallah.
Kisa alisikia kwamba nafuatilia passport, akajua mimi nimeenda haji. Kwa hiyo niko msikitini Sheikh, niko msikitini pale ndo nishatangazwa mimi ni hujaji. Nikasema ya Rab nifungulie, ya Rab, kwa kauli ya huyu imamu. Imamu ananiambia njoo mbele bwana, uwaambie watu bwana hali uliokutana nayo kule, mazingira yakoje. Na siwezi kuwakanushia kwamba mimi sijaenda haji. Nikasema hapa balil insanu ala nafsi basira, ngoja mimi nieleze mazingira ya kule pasina kusema nimefika. Sikuweka neno kwamba nimefika, lakini nilianza kueleza kwa sababu nilikuwa nimepitia pitia. Nikaanza kueleza mazingira ya Muzdalifa, mazingira magumu, mazingira ya Arafa, mazingira ya tawafu pale ilivyo. Nikaeleza hija kana kwamba nimeenda. Nikamaliza nikakaa chini, wakaomba niombee dua. Mimi huko naomba dua na mimi najiombea kwamba ya Rab, hili liwe ndo fathu, huo ndo ufunguo. Walilahi alhamdu wal minna. Kwa kweli nilikaa miaka miwili. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akanijalia ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wamechaguliwa kwenda kusoma katika University ya Madina Islamic. Kwa hivyo siku hiyo napigiwa simu, wewe ndo Awadhi Suru. Ilikuwa majira ya saa 8 mchana. Nikamwambia ndo mimi bwana. Basi jina lako bwana limetoka katika wale wanafunzi wanaokwenda Madina. Nilikuwa furaha niliyokuwa nayo ni ile ya Abubakar kuchaguliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina kuhama naye. Machozi yanitoka kwa furaha. Naenda nyumbani nalia, wanasema umepatwa na nani? Nani kafa? Nikamwambia hajafa mtu, niacheni kwanza. Kwa hivyo mwisho wa siku nikaja nikawaita wote, nikawaambia familia yangu, mimi kwa kweli nimechaguliwa kwenda katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipenzi chetu huyu. Sijui nimemfanyia nini Allah, kitu gani mpaka amenichagua mimi kwenda katika mji mtakatifu huu. Kwa hivyo alhamdulillah nikawa ni miongoni mwa wale ambao walisafiri 2014, nikaenda na nikaanza na umra. Nafanya umra zangu kama 3 au 4. Baada ya hapo hija ya 2015 ikawa ni hija yangu ya kwanza kuihiji ambayo Hajjat al-Islam, na ilikuwa nyepesi sana. Allah alinifanyia sahal. Nilipofika kule niliweza kujuana na watu wa kule, wana ofisi mbalimbali. Kwa hiyo mimi nilijiandikisha pale, nikawa napata mawili matatu katika mashehe wale. Ikafika msimu wa hija, akasema katika hawa wanafunzi wanaokuja hapa basi tuwapatie nafasi ya kwenda hija, wahiji kwa uhalali kabisa. Kwa hiyo nikapatiwa kitambulisho halali cha kwenda kuhiji 2015. Nilihiji hija ambayo ni ya kifalme, yani nikiwa kama mwenyeji wa pale na nasimamiwa na taasisi za pale Madina. Kwa hiyo alhamdulillah, hii ndio ilikuwa chanzo cha mimi kufika kule. Barakallahu fikum.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, tumesema tuko Dar es Salaam hapa na tukiwa katika taasisi za manasiki, na ni mmoja katika walimu ambao wanaotoa semina za haji. Walillahi alhamdu, tumemsikia hapa Sheikh Awadhi Ibn Suru, mashallah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mungu akubarikie. Tumesikia historia yako ni nzuri sana. Mpenzi mtazamaji, ni vitu ambavyo vya kuhamasisha hivi. Nia yako kumbe inaweza kukupeleka mahala pazuri. Nia yake Alhabibi alivutia, na kama tulivyosikia hapa, yeye alitia nia ya kutaka kwenda kule, lakini pesa hana. Lakini vile Mwenyezi Mungu alivyokuwa mjuzi, akamhamisha katika jiji la Dar es Salaam, akampeleka katika jiji la Arusha. Watu msimu wa hija umemalizika, bwana anarudi, akaonekanika na yeye ni saidi miongoni katika watu mabwana waliotoka katika nyumba tukufu. Lakini na yeye hakukataa kwa sababu ndio amesoma. Sasa na wale watu wamemwamini namna hii, lakini amesema innamal amalu binniyat. Nia yake baada ya miaka kadhaa ikampeleka haji, ndipo elimu yake akaenda kuichukua kule, na ndipo alipokuwa mtu akawa ni mzoefu. Alhabibi, nikushukuru sana. Sasa moja kwa moja tuende katika pointi ambayo tumekusudia walau kupata mawili matatu. Utueleze vitu muhimu ambavyo hujaji anatakiwa kuvijua kabla hajafika huko, ni kitu gani na kitu gani? Hivi vitu pengine ndio sababu ya hija yake kukamilika. Kuna watu hawajui shekhe, wengine sasa hivi wanakwenda haji kwa sababu ya kupata ile hali, amemwona fulani amekwenda, pengine mwingine anangoja ngojea mpaka ibaki siku tatu ndo aanze kusoma. Sasa kuna vitu kama hivi utueleze kidogo na wale wapenzi watazamaji ambao wanakufuatilia moja kwa moja waweze kujifunza mambo muhimu ya haji
Inshallah. Naam, alhamdulillah. Kwa fursa hii niweze kuelekeza mambo muhimu sana ambayo hakika tunaita ndo nguzo. Nguzo ni kwamba ndo muhimili wa jengo zima. Sasa ile nguzo ikikosekana hata moja tu, basi lile jengo halina thamani tena, lina mapungufu katika ujenzi wake. Na wale wataalamu wa ujenzi au wasimamizi wale wa kutoka serikalini watakwambia ile jengo livunjwa haraka sana. Kwa hivyo na sisi tunasema hija yako pia ikiwa ile nguzo mojawapo ikikosekana, hija yako iko hatarini. Kama watu wanaofuatilia tutazidi kuelezea mengi, lakini kwa hapa nataka nielezee nguzo zile muhimu ambazo nitaeleza kwa mukhtasar, ikhtisaran, mpaka ziweze kuwa ni zenye kuhifadhiwa kwa wepesi zaidi. Hizi nguzo ziko nne za hija, ziko nne, na endapo itakuwa imekosekana nguzo moja katika hizo nne, hija yako haijakubalika mpaka ije itekelezwe ile nguzo.
katika hizo nne. Allahu Akbar.
Ima uje ufunge safari mwaka mwingine, uje uitekeleze ile nguzo, ndipo utimilize haji yako iliyopita.
Na hiyo ni bahati nasibu Sheikh.
Ni bahati nasibu, hujui kama utarudi tena.
Allahu Akbar.
Lakini pia kuna vitu vingine katika hija ukifanya unaambiwa uchinje au utoe fidia. Katika nguzo hatuna hilo. Nguzo haina mbadala kwamba eti uchinje ulipe faini, hakuna hiyo, imepita hiyo na hija yako haijakubalika, umeenda kutembea.
Ikipita imepita hiyo. Allahu Akbar.
Kwa hivyo lazima kila mmoja ambaye amekusudia kwenda kule aweze kuifahamu. Ar-ruknu al-awwal al-ihram. Nguzo ya kwanza kabisa ni ihram. Ihram ni nini? Ni nia lidukhuli fi manasik al-hajj, ni nia kwa ajili ya kuingia katika ibada za hija. Manasik ni ibada zote zinazohusiana na hija ndo zinaitwa manasik, ibada zote. Na hili limetokana katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi mfumo mzima wa ibada zenu za hija. Ukienda katika swala huwezi kuta amesema manasik, amesema sallu kama raaitumuni usalli.
Hakika.
Lakini kwenye ibada ya hija akasema khudhu anni manasikakum, yani ibada zote zile zinazofanywa pale mfumo wake tuuchukua kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ihramu hii tunachukua kutoka kwake yeye. Nia ndo kitu cha kwanza. Al-ihram maana yake tunakusudia nia. Nia hii inafanywa wakati gani na inafanywa sehemu gani? Kuna vituo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameviweka ambazo zinaitwa miqat, mawaqit, jamu wingi, lakini miqat ni moja, ni vituo. Kama vile leo ukitaka kusafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, lazima uende kwenye kituo cha mabasi ya Mwanza. Ukitaka kwenda Kigoma lazima uende kwenye kituo cha treni stesheni. Ukitaka kwenda Dubai lazima uende airport. Hivi ni vituo vya kupandia hizo usafiri. Kadhalika ibada hii huwezi kuingia, lazima upite kwenye kituo kile. Kwa hiyo haji yoyote ambaye amekusudia kwenda kule hawezi kutia nia Ethiopia ndo aingie Maka. Lazima uende kwenye vituo vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameviweka. Sasa ambayo sio sikusudii huko, nakusudia tu kwamba ujue kituo hicho na hivyo vituo vilifundishwa jana, nafikiri mtu atafuatilia vipindi vilivyotangulia. Kwa hivyo unapofika katika kile kituo, kwa mtu ambaye yuko na usafiri wa gari, lazima kwake ni sunna kuoga, ana aoge yusanu dhalika, kisha baada ya hapo atapaka manukato.
Manukato yale anayapuliza katika mwili wake au anajipaka katika mwili wake. Kuna manukato aina mbili, ya kupuliza na ya kupaka, uturi ile. Kwa hiyo anapaka katika mwili wake. Ajiepushe haji huyu mwanaume asipake katika ihramu yake, bali uivae ihramu juu, tayari manukato yako kwenye mwili unukie. Baada ya hapo utahirimia, ndo nia sasa hiyo. Ndani hujavaa chochote, umeshuka hizi moja umefunga kama msuli na moja umejifunika juu. Baada ya hapo utakuwa ni mwenye kusema labbaika hajjan au Allahumma labbaika hajjan wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, hakika na natia nia ya hija na kwake Allah subhanahu wa ta'ala ndio nimehirimia kwa ajili yake, si kwa ajili ya kitu kingine.
Allah.
Unaonyesha ikhlas kwamba ni kwa ajili yake, na hii nia inatamkwa kwa sauti. Na miongoni mwa dalili ya hivyo, Mtume swalla salam alimsikia bwana mmoja siku moja anasema Allahumma labbaika hajjan an Shubruma.
Allah. Do.
Mtume akamsikia, akamwangalia, akamgeukia, akamwambia waman Shubruma, huyu Shubruma ni nani? Akamwambia akhi au ahad min aqribai, ni ndugu yangu au mmoja katika watu wangu wa karibu. Mtume akamwambia hal hajjaita an nafsik, umehiji wewe kwa nafsi yako kwanza, hija yako umehiji wewe? Akasema sijahiji. Kwa hiyo maana yake huyu anaenda kumhijia ndugu yake, yeye hajahiji, anatia nia kupitia ndugu yake, yeye hajahiji.
Allahu Akbar.
Mtume akamwambia hujja an nafsika thumma hujja an Shubruma, nenda kahiji kwanza wewe kwa nafsi yako, alafu uje uhiji mwaka mwingine kwa ajili ya huyu ndugu yako aliyokufa.
Allah Allah. Kwa hiyo nataka kuniambia Alhabibi hapa umeingiza somo jingine kidogo hapa. Maanake kwamba mtu anapotaka kwenda kumhijia mtu kwanza, huyu mtu ambaye anataka kwenda kumhijia awe tayari amehiji yeye, ndio hija ya mwenzie ifuate. So wewe hujawahi kwenda shekhe, alafu unachukua hija ya mtu unasema bwana nikakuhijia, hiyo ngoma ikubaliki hiyo.
Haikubaliki.
Allahu Akbar.
Inatakiwa wewe uanze kwanza, alafu ndio umhijie ndugu yako.
Marhaba.
Na anayehijiwa ni mtu aliyokufa au ambaye madaktari wamethibitisha kwamba hana uwezo tena wa kusafiri huyu mtu, na uwezo anao. Ndio maana tunasema kwamba badal hajj au hajjan ghairi au hajj ghairi. Hii ni kumhijia mtu asiyekuwa wewe na mwenye unamnuia kwa kutaja jina lake.
Naam.
Kwa pale utasema labbaika hajjan, hiyo ndio nia ambayo ni nguzo ya kwanza ya hija. Baada ya kutia nia hii utasema, utaendelea na zile talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Utaendelea nazo hizi, ndo iwe ndo wimbo wako. Ukichoka pumzika, ukishakuwa tayari umepata uchangamfu endelea nayo. Kadhalika nguzo sasa ya kwanza ishapita, umehirimia, wewe tayari ni haji, umeshaingia kwenye ibada ya haji.
Hapo umeshaingia kwenye ibada.
Wewe ni alhaji sasa, ushaanza safari tayari.
Marhaba. Naam, naam, naam.
Nguzo ya kwanza, bado nguzo tatu. Nguzo ya pili, jengo lako unalijenga pole pole.
Pole pole.
Nguzo ya pili ambayo hii nguzo ya kwanza inapatikana siku ya 8 mwezi 8.
Okay. Mwezi 8.
Kwa wale mahujaji ambao wanatoka Tanzania wanaenda kukaa pale kusubiria, tutahirimia siku ya 8 mwezi 8. Ama yule ambaye atatoka Tanzania mwezi huo 8 mwezi ngapi ndo atahirimia njiani, ndo ataingia moja kwa moja. Lakini kwa wale ambao watakuwa pale mwezi 8 lazima wahirimie. Kwa hiyo mwezi 9 sasa nguzo ya pili inapatikana. Yani zimefuatana.
Okay.
Ni ipi? Yaumu Arafa au al-wuqufu bi Arafa, kisimamo cha Arafa. Kisimamo cha Arafa kiko katika mwezi 9 Dhulhijja. Mwezi 9 Dhulhijja, na hii inaanza baada zawal, baada ya jua kupinduka.
Okay.
Baada kama huko kwetu tunasema saa 7 na kuendelea jua limepinduka. Na siku hiyo hakuna zaidi ya dua
Do.
pale katika Arafa, viwanja vya Arafa. Na Mtume anasema alhajju Arafa, hija bwana ndo Arafa. Na hii ni min a'zami rukun alhajj, ni nguzo kubwa ya hija, ina muhimili mkubwa sana.
Allahu Akbar.
Hii inatekelezwa baada zawal, mtu anaanza kudua, anafanya dua na inaenda ila tului alfajri yawm al-ashir, yani yawm al-Eid, inaishia alfajiri ya mwezi 10.
Allah Allah. Mwezi 10.
Kwa hiyo yeyote ambaye alikuwa amechelewa kusimama ile mchana, usiku hata akidiriki lisali moja pale Arafa, ameidiriki Arafa.
Allah.
Au akapata kabla alfajir, akaipata hata dakika nusu saa. Sahani ya pale chini ikijaa, maaskari wenyewe wanajua ile milango wanaoingia watu wanaiziba mpaka wale wa chini waanze kupungua, ndipo wataruhusu upande mwingine waingie, na huku wakitoa watu wengine. Kwa hiyo pale wanadhibiti idadi, si kwa maana kwamba wanaingia tu hivi. Pale idadi inadhibitiwa. Sisi tunaona kama vile watawezaje kuhesabu? Wanaweza, wanajua kabisa pale sasa hivi nyomi, funga milango yote, maaskari unaona wanafunga kila mahala. Kwa hiyo pale ukishaona milango yote imefungwa, kuna nyingine imetengenezwa ya pembeni pale. Kaaba iko chini, iko bondeni. Sasa kuna ya juu yake ambayo ile ukijichanganya kwa wewe haji wa Tanzania ni ndefu, yani inaongezeka mzunguko ile ya pili ya chini. Kwa hiyo bora usubirie kule chini, wakishapungua watu, wameshaanza kuingiza watu, uingie chini ukaanza mzunguko wako, kuliko kulazimisha uzunguke huko juu. Basi askari anakupeleka tu, panda juu. Ukipanda juu mzunguko wake ni mrefu sana. Mimi siku moja nilijaribu, tulianza baada al-asr, tukasema tuzungukie huko huko juu, mizunguko ni 7 tulianza, lakini inaadhiniwa magharib, ndio tuko mzunguko wa 3. Mpaka nikatamani nipumzike, nikae niachane na hiyo ibada, kwa sababu ni ibada, nimwachie nani? Ilibidi tuunge mpaka baada ya Isha ndo tukamaliza. Kwa hiyo swala mbili tumesali, tuko kwenye imeadhiniwa magharibi tukasali kutoka alasiri, ikaadhiniwa Isha tukasali, baada ya Isha ndo tukamalizia, ndo tukaona sikurudia tena. Kwa hiyo haji wa Tanzania ajitahidi azunguke chini pale. Hii tawafu ifadha hii inafanywa baada ya watu kurudi Muzdalifa. Umetoka Arafa, jioni yake tunaenda Muzdalifa, tunalala kuamkia mwezi 10 ambayo ni siku ya Idi, watu wanaenda kusali Idi pale. Sasa ukitoka hapo unakwenda kupiga Jamaratul Kubra au Al-Aqaba Al-Kubra. Ile ukienda kupiga ile nguzo kubwa ile, ndo hapo sasa unaruhusiwa kwenda kufanya tawafu al-ifadha. Ilikuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba mbalimbali walikuja kwake yeye.
Sallallahu alaihi wa
Mwingine anasema ya Rasulullah, mimi nimetufu kabla sijapiga mawe. Akasema la haraj, hakuna tatizo. Mwingine alinyoosha maka akaenda katufu, ndo akaja akapiga mawe, akasema hakuna tatizo. Mwingine anasema ya Rasulullah, mimi nimenyoa kabla sijaenda kupiga mawe, akasema hakuna tatizo. Kwa hiyo siku ile kuna ibada nyingi ambazo zinafanyika, yeyote utakayetanguliza, lakini ili mradi ulifanye siku ile ile moja. Lakini tawafu ifadha sio lazima kufanya siku ile moja. Na ukishafanya hizi zingine, kupiga mawe, kunyoa, unapata kitu kinaitwa tahallul as-sughra. At-tahallul as-sughra ni kuhalalika kule kudogo ambako bado hujaruhusiwa kuingilia na mke wako, kukutana na mke wako nani. Lakini tahallul kubra, kuhalalika kule kukubwa ambako ndo sasa unahesabika ushamaliza baada ya haji, mzunguko wa ziara yote, mchaka mchaka wote umemaliza, lazima tawafu al-ifadha. Tawafu al-ifadha hii nayo ukishaifanya wewe umesha tahallul al-kubra, umesha sasa umehalalika wewe, sasa ni hujaji rasmi, unaruhusiwa kufanya vitu vingine.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, haya ni mambo mazuri yanayotoka kwa ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Al-Habibi hapa Sheikh Awadhi Suru, ambaye anaeleza na kukumbusha wale mahujaji wote ambao mnakusudia kwenda na wale waliopita, maana kukumbushwa ndio kitu kinachoitwa wajibu. Ili usiharibu hija yako, fuatilia mtanange huu ambao ndugu yangu anaeleza kwa umakini, kwa ubardadi kabisa, ili usiharibu hija yako. Shikilia haya ambayo anayozungumza. Naam Al-Habib.
Naam. Na hii tawafu wakati unaifanya, ndugu zangu mahujaji, inaanzia mzunguko wako unaanzia kwenye Hajar al-Aswad, unaashiria, unasema bismillah Allahu akbar. Kwa yale ambayo yamethibiti kwa Mtume ni mambo mawili. Unaweza ukagusa Hajar al-Aswad akisha ukalibusu kama unaweza, na kama hauwezi, siku moja Mtume aliona kuna zahma, aliashiria kisha akabusu mkono wake, aliashiria. Kwa hiyo hapa anatufundisha mambo mawili, kwamba ukiwa hakuna zahma, hakuna jamu, hakuna msongamano, nenda kalishike. Kuna msongamano usilazimishe, ashiria tu afu busu mkono wako, unaanza mzunguko kwanza.
Ya salam.
Kila unapozunguka ukifika pale ni mzunguko mmoja, ukizunguka ukifika pale wa pili, mpaka ifika 7. Ukimaliza 7 ni sunna kwenda kusali Rakaa mbili pale makamu Ibrahim. Utasali pale, wewe nguzo ya tatu ushaimaliza ya hija, tawaful ifadha.
Mashaallah.
Sasa inabaki nguzo moja.
Nguzo moja hiyo.
Hii nguzo moja ambayo ni nguzo ya nne. Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna as-safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa'a khayran fa inna Allaha shakirun alim.
Jalla jalalu, jalla jalalu.
Sadaqa Allahu al-azim. Allah tabaraka wa taala yuwasema inna as-safa wal marwata min sha'airillah, hakika ya mlima Safa na mlima Marwa ni katika alama miongoni mwa alama za Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah jalla jalalu.
Angalia katika sura al-Hajj Allah anasemaje? Dhalika wa man yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Na yeyote ambaye ataadhimisha katika ibada ya haji, ataadhimisha zile alamati ambazo zimewekwa katika ibada ile, ambazo ni alama za Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha uwepo wake, ukaadhimisha ukazitukuza, fa innaha min taqwa alqulub.
Jalla jalalu.
Hiyo ni kwamba inakuonyesha wewe una nafasi ya uchamungu, inaonyesha una nafasi ya uchamungu, wewe ni mchamungu.
Allahumma ya salam.
Sasa anasema inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta, yeyote atakayetembelea nyumba yangu kwa ajili ya haji, ambayo inakusudiwa Makka, Al-Kaaba.
Jalla jalalu ya Rab. Maka hapo.
Faman hajja albayta, albaytu huna inna awwala baitin wudhi'a linnas lalladhi bibakkata mubaraka.
Ya salam.
Miongoni mwa majina ya Makka inaitwa Bakka.
Allahu akbar.
Sasa unatakiwa uisikilize hii aya vizuri kwamba hakika atakayeikusudia nyumba yangu kwa ajili ya hija au i'tamara au kwa ajili ya umra, fala junaha alayhi, hakuna ubaya kwa mtu huyu aliyekuja kwa ajili ya malengo haya, ayatawafa bihima, aweza akazunguka katika Safa wal Marwa, akafanya mzunguko Safa wal Marwa. Na mzunguko huu ni tofauti na ule wa kwenye Al-Kaaba. Hapa ni mzunguko, lakini mzunguko ambao ni mrefu. Kule ulikuwa unaenda round, lakini pale kwa Safa wal Marwa unaenda kama barabara tu na unarudi tena. Unaenda mpaka mlima Safa, ukitoka Safa unaenda Marwa, Marwa unarudi Safa. Kwa hiyo pale ukienda moja kutoka Safa kwenda Marwa inahesabika moja, na ukitoka Marwa kuja Safa inahesabika moja. Hivyo hivyo utaendelea mpaka itafika saba. Saba utaimalizia mlima wa Marwa. Haji mwenzangu ambao umekusudia mwaka huu, kama utamalizia mzunguko wako wa Safa wal Marwa ukamalizia Safa, umekosea, umezidisha au umepunguza.
Allahu akbar. Kuna mawili hapo. Kupunguza ama
Au umezidisha, lakini ukajikuta unamalizia Marwa ya saba, hiyo ndo ya saba hiyo.
marhaba.
Na pale kwa mahujaji wetu ni mlango namba 25. Utatoka pale kwa nje ndo utakutana na kuna sehemu ambayo ndo nyumba ambayo alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nje, na pia kwa nje kuna sehemu kuna vyoo pale, ndo ilipokuwa nyumba ya Abu Jahali, wamejenga vyoo pale kama historia. Kwa hiyo huo ndo usitafute mlango mwingine wa kutokea, utapotea.
Na kwenye hiyo milango yenye namba huwa hazibadilishwi
Namba hazibadilishwi, namba ziko vile vile, na ukipotea ukitafuta mlango ule wa namba ile ndo utapatia.
pale pale.
Alama yako itakuwa, kwa sababu kama mlango wa namba 76 ni Malik Fahd. King Malik Fahd, Malik Fahd ni mlango wa Malik Fahd. Ukienda King Abdulaziz kuna namba yake, ukienda Babu Umra kuna mlango wake, kuna namba yake. Ukienda mlango na 100 ni Malik Abdullah. Malik Abdullah mlango namba 100 iko 100 mpaka 300, milango iko mingi sana. Kwa hiyo Safa wal Marwa sa'i hii ndo nguzo ya nne kwa haji, inatakiwa uitekeleze, uende mara saba. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mimi naanza mpangilio wa kuizunguka Safa wal Marwa kama alivyoanza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alianza inna safa wal marwata min sha'airillah, na akaanzia yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Safa na akaenda Marwa. Na nini cha kusema pale katika Safa kabla hujaanza mzunguko wako? Inatakiwa uelekee Al-Kaaba. Inatakiwa uelekee Al-Kaaba, alafu useme Allahu akbar, Allahu akbar mara tatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa Allah wahdah anjaza wa'dah wa nasara 'abdah wa hazama alahzaba wahdah.
Ya salam, Allah
Haya ndio maneno ya kusema pale. Kisha baada ya maneno haya tad'u bima tasha, unaomba utakavyo.
marhaba.
Sasa unaomba alafu tena unasema la ilaha illa Allah wahdahu, unarudia, alafu tena unaomba
Kwa hiyo katika kuomba pale unaweza kuomba Kiswahili ama Kiarabu tu.
Kiswahili, unaomba kwa lugha yako yote.
Kwa hiyo unaipiga tu vyovyote, kama wewe ni Mrangi Kidengereko unaitwanga.
Yuko hapa hauko kwenye swala.
Ya salam.
Kwenye swala ndio inakuwa na lazima uombe kwa ile ilivyothibiti.
Ya salam.
Lakini pale unaomba kwa lugha yote. Hata kwenye Al-Kaaba, kwenye mzunguko wa Kaaba kule unaomba kwa lugha yote unaweza wewe.
Mashaallah.
Tofauti kwenye rukun al-Yamani mpaka Hajar Aswad ndio kuna Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Pale watakuwa naambiwa mahujaji na kiongozi ambaye anaongoza kwamba hapa ni Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Usilete ujuaji. Nguzo zingine, nguzo ziko nne za Al-Kaaba. Hizi nguzo zingine omba utakacho. Lakini hapa kwa kumuiga Mtume sasa, hebu msikilize kiongozi anasemaje. Fata ile Rabbana atina fi dunya hasana wa fi, ni dua fupi lakini ni kubwa sana.
Ina maana
Ina maana kubwa sana. Sasa ukiwa hasa kwenye Safa al-Marwa pale ushasema haya maneno, baada ya hapo unashuka sasa, kuna kabonde pale. Unatoka kwenye Safa unashuka kabonde. Unashuka kabonde pale unaruhusiwa kusoma Qur'ani, kuleta dhikri yoyote ambayo unaijua wewe, nyiradi yoyote ambayo unaijua, kumsalia Mtume, vyovyote vile. Alafu kuna sehemu utafika kuna rangi taa za green. Pale utaona watu wanafukuzana. Usifikiri bado wanafukuza kuku. Usifikiri wako kwenye riadha wanashindana. Hiyo ni ibada pia kwa wanaume. Wana trot. Wana trot pale mpaka taa inapoishia, wanasimama, wanatembea tu kawaida. Watafanya vile mara 7 kuzunguka pale. Baada ya hapo wewe umemaliza nguzo zako za hija 4 umezimaliza, na hija yako itakuwa imekamilika. Katika yale mambo ambayo sijayataja hayo, maana yake kama limekupita faini, unaweza ukakava kwa kupigwa faini. Sijui hujaenda kulala Mina, sijui hujafanya nini, hiyo unaweza ukalipishwa faini na ibada yako ya hija ikafanya.
ikakamilika.
Lakini kwenye nguzo hizi ndo nimesema tuzizungumze ili watu wazee kuweze kuzifahamu.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, haya ni mambo mazuri kabisa kutoka kwa mwamba hapa Sheikh Awadhi Suru, ambaye ni moja katika walimu ambao wanatoa semina kwa mahujaji wa manasik haji wal umra, na leo tukiwa katika mawanda yao. Sheikh, tukushukuru sana. Kwanza umetoa elimu kubwa na elimu yenye faraja. Watu watakayetumia elimu hii sio wa mwaka huu tu, hata wale waliopita nao wamejikumbushia katika mapito waliokuwa wameyapita, na wale wengine ambao tunajiandaa kama sisi bado hatujakwenda haji, na inshallah taala kwa baraka zenu na sisi tutakwenda kuikanyaga, lakini tumepata elimu kutoka kwako. Wengi watatamani kukufuatilia kwa namna moja ama namna nyingine. Pengine mtu anaweza akawa anataka kuuliza swali. Hebu tu kwanza uwafahamishe wapenzi watazamaji namba yako ya simu, kama watu wanataka kuelimika kwa namna moja ama namna nyingine, tutajie namba zako za simu.
Namba zangu za simu ni 0787 7925 10, 0787 79 25 10. Utanipata kwa namba hiyo, Awadhi Hassan Suru. Na namshukuru pia ndugu yangu Babu Salam TV, Allah muhifadhi na amfungulie zaidi na zaidi, ambarik fi umri na ajalie haya ambayo anayafanya katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama. Lakini pia insha Allah taala tukiwa tutapata fursa nyingine, kuna kitu kimoja mimi nataka nikudokezee ambacho ni muhimu sana watu mahujaji waje wafahamu. Nataka nije niwape zawadi ya kuhusiana na historia ya kisima cha Zamzam, alafu na faida ya maji ya Zamzam, kwa sababu wanaenda kule wasio kaenda kuanza kununua maji dukani na kuanza kunywa wakati wako jikoni kwenye Zamzam. Hii inshallah ukipata muda tutakuja kuielezea. Jazakumullah.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, haya ni mambo mazuri na ni hamasa ambayo inatolewa na ndugu yangu Sheikh Awadhi, Mwenyezi Mungu amhifadhi, kwa juhudi zake na jitihada zake na namna ambavyo anahakikisha mpenzi mtazamaji Ambaye umenuia kwenda haji, usipoteze nafasi. Sio kupoteza pesa, usipoteze nafasi. Hiyo ni nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia. Sasa usiende kucheza. Fuata haya ambayo yameelezwa na Sheikh Awadhi ili ukabarikiwe, ili ukapate lile ambalo ulonuia kuliendea. Mwenyezi Mungu akuhifadhini. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.